Leo naona ajabu.
Ajabu ya nini?
Mpaka sasa hujatoka hapa nyumbani.
Ah, mama, siku moja moja tunapumzika, kila siku tuzurure tu.
Makubwa.
Nishachoka.
Ah, najua ndo kaida yako. Kila siku unaniacha peke yangu hapa.
Siku moja moja sio mbaya. Mama, nikwambie kitu. Kwani mimi sasa hivi si mkubwa au?
Kwani unajionaje mwanangu?
Yona, yani hapa kwangu kama nataka kuolewa hivi umri unaruhusu.
Jambo la heri kabisa hilo.
Sasa mama, mimi nimepata mchumba.
Kwani mwanangu, tatizo kuolewa, tatizo kumpata ule mchumba.
Sasa mpaka mimi nakwambia nipate mchumba nipate mara ngapi? Mchumba nishapata, tena na vigezo vyote ninavyovitaka. Ana hela, ni handsome wa nguvu.
Eh? Hey! Ah, asante Mungu. Umepata mchumba mwanangu.
Mama tena mimi nishachoka kuzurura tu. Hapa sitatumia muda mrefu wala nini? Juzi juzi tu.
Ni jambo la heri. Lakini kwa jinsi ulivyo mwanangu, lazima upate mchumba. Najua kabisa lazima upate mchumba. Na ni jambo la kufurahia. Haya, kabila gani?
Muhaya tena muhaya pure kabisa.
Muhaya?
Ndio.
Wahaya ninavyowajua anavyolinga mwanangu, hivi utakaa na Muhaya wewe?
Mimi ngajua haya wana nini, kumbe haya wanalinga. Si alingi, si alinga yeye, mimi ananihusu.
Haya, mpunga anao?
Mama bwana yeye. Mama mimi mwenyewe si unanijua. Unanijua mimi kapukapuku tu mimi sitaki. Na mama yangu nakujua unapopenda hela wewe. Nimetaka puku sultani balasa hapa. Hela nayo.
Kama kweli. Hakuna shida mwanangu. Namsubiri kwa hamu aje ajitambulishe. Sawa? Kamlete, mimi namsubiri kwa hamu. Najua sasa hivi maisha yetu yatakuwa bure bure.
Mama, hilo lishaisha. Wewe niambie tu nimletee lini saa ngapi na umpikie vitu vizuri.
Hata kesho na aje. Karibu sana mwanangu.
Asante.
Karibu sana, jisikie hapa ndo nyumbani.
Sawa sawa.
Mwenzio alishanieleza kila kitu. Sasa aliponieleza nikamwambia hapana, itakuwa sio vibaya sana tukimwita huyu mtu nipate kumfahamu. Kwa hiyo karibu sana, jisikie upo nyumbani.
Asante.
Lakini baba, pamoja na hayo, maana nyinyi ni wachumba, je, mmepima afya zenu?
Bado mama.
Inatakiwa mpime afya zenu. Msipende kuaminiana. Wewe utamwamini Rehema na Rehema anakuamini wewe, kumbe hali sio. Sasa hivi janga la huu ukimwi umekuwa ni kubwa sana. Vijana kama nyinyi, eji yenu nyinyi hapo mnazaliwa na magonjwa haya. Sasa leo utamwona Rehema yupo hivyo ukajua Rehema mzima, na Rehema akikuona wewe hivyo anajua wewe mzima, kumbe mmoja wenu ni mgonjwa. Mimi nilikuwa nakushauri tu babangu, kinachotakiwa ukapime, mkapime, sio ukapime.
Sawa sawa mama yangu. Mimi niseme tu kwamba nimekuelewa na nishukuru sana.
Lakini nilikuwa naomba usije ukanifikiria vibaya. Sio kwa vile eti labda mmoja wenu kaathirika, wewe umeathirika au Rehema kaathirika, mkasema mwachane. Hapana. Ni kitu kisichowezekana. Nyinyi mtaishi vizuri. Maana sio wewe tu kwa vile una ukimwi ukajua utamwambukiza Rehema. Au Rehema na ukimwi atakuambukiza wewe. Hapana, ukimwi hauwi hivyo. Kinachotakiwa tu muishi pamoja, mpendane kama mnavyopendana sasa.
Sawa. Mimi mama yangu kwanza nipende kushukuru sana, lakini pia nikutoe wasiwasi juu ya hilo. Tutafanya hivyo. Na kidogo sasa hivi kuna sehemu nilikuwa nawahi, naomba nisikuache bure.
Nimesikia ni Muhaya wewe.
Mtabukoba.
Nashukuru babangu.
Haya, itakusaidia hiyo mama.
Nashukuru sana. Na rafiki yangu Muhaya naye. Anakaa Bukoba lakini.
Ah, sawa sawa, ndo kanda hizo.
Hivyo Bukoba ndio kwenu kwa haya.
Ndio.
Haya sawa baba, nashukuru kwanza.
Haya, shukrani.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru.
Haya basi sawa.
Rehema, mtoe mwenzio.
Haya mama, nakuja sasa hivi.
Haya.
Asante.
Haya, asante. Sema haya, tatizo lao moja.
Bwana Mr. Mkojani, mimi nimekuita hapa, unajua sasa hivi niko kwenye harakati ya kuoa. Na bahati nzuri jana nimeenda sehemu kule ninapooa. Yule mama akasema bwana, tuingie kwenye masuala ya vipimo.
Kucheki afya. Baada ya hapo ndo tuchukue maamuzi ya kuoana. Lakini kwa leo kwa sababu mimi najishtukia. Leo imebidi niende hospitalini. Nilivyoenda hospitalini nimepima, lakini nimekuta nimeathirika.
Bwana pole bwana. Ehe.
Umeelewa bwana? Lakini sasa nikafikiria mtu gani ambaye atanisaidia kwa haraka haraka, ndo nikapata jibu kwamba wewe ndo utanisaidia. Mimi kama ninavyokujua wewe mtu wa Mission Town sana. Na mimi yule binti namuhitaji, nataka nimuoe. Umeelewa bwana? Kwa hiyo sasa kitu ambacho nilikuwa nakitaka, mimi nataka uniforsie majibu.
Ah. Hilo limeisha hilo, kwa sababu unataka tuibadilishe positive kuwa negative.
Ehe, hivyo hivyo.
Hizo dili zetu tunazipiga sana mjini hapa na madaktari kibao na najua ni kuengineer tu, hiyo sio mchongo wala nini. Wewe una bei gani mpaka muda huu?
Bwana mimi kama hilo jambo linafanikisha, sitaki tuongee sana. Mimi nakutia 300,000.
Ah, baridi wewe ni pia advance tumalize daluga, sio mchongo wala nini wa kumeza akili huu.
Basi sawa, tumalize kabisa.
300,000 na iachaje mie? Mimi na engineer najipima hata mie nachukua kidude kile nabadilisha na jina. Mie sina uathirika wowote.
Ankali vipi?
Oe, inakuaje?
Kawaida.
Kama kawa.
Hizo sheria vipi?
Namba hizo. Sheria. Shwari bwana.
Vipi mbona unapigiwa simu upatikani askari wangu?
Ah, bwana simu nimekabwa ndugu yangu bwana ankali. Kuna watoto wale bwana sijakaa sawa usiku nimepokea message tu. Si unajua simu yangu ilikuwa ina mwanga wa sigara. Nikala mtama, nikala kibao, nikapigwa kichwa kile cha kwenye gazeti, nikanyooka, watoto wakachukua kila kitu.
Mapicha watoto gani wamekuletea mapicha picha kama hayo?
Watoto wa Panyarodi bwana wale. Wale Panyarodi watoto walikuwa kwa 70. Mimi sikabwi na mtu mmoja ujue. Watoto walikuwa kwa 70. Alafu sasa kama unajua historia ya Panyarodi, wale wanatokea Dar es Salaam nzima. Kuna watoto kutoka Kingugi, kuna watoto kutoka Kirungule, kuna watoto kutoka kwa Mama Katembo, kuna watoto sio kutoka Zakiem, kuna watoto kutoka Manzese, Kigogo Roundabout, Kigogo Sambusa, sio kuna watoto wengine kutokea Keko Kimara. Yaani wale wanajiokota okota. Ndio maana serikali inakuwa inapata wakati mgumu sana kuwakamata wale madogo, lakini wapo.
Wewe panya audio anakutishia ankali. Mimi mwenyewe kila najua kabisa kila chocho mimi najulikana, watoto kibao nanijua. Unakuwaje unakabwa kama hivyo afu mimi uniambii chochote?
Sasa ankali watoto 70 utapigana nao vipi? Acha kujitia uchizi, mapicha ya kizungu yanakuharibu akili. Watoto 70, wewe upigane na watoto 70, wewe jetilia.
Da, sema unajua amekuletea dharau, unajua ankali wangu mimi si maandishi ujue. Pigo kama hizo ungenipanga mapema mimi tungeingia chimbo lolote wewe mwenyewe unanijua.
Kweli zarau. Kweli ankali.
Au sio?
Kweli.
Ila baridi wewe pole bwana. Hayo mazegele tu unajua.
Asante bwana. Asante bwana.
Yeah.
Ngai hata 5,000 basi rambi rambi.
Tulia basi nini sasa? Ngendembwe kibao. Bwana mimi nilikuwa nataka kukuletea taarifa. Au sio? Ndio maana nilikuwa natoka zangu maskani najua tu nitagumiana na ankali muda wote saa yote. Bwana kule maskani. Pale bwana muda wote saa yote tunaweza tukachukua maisha mengine.
Maisha mengine tena mnauza.
Mtoto wa mdogo anaolewa.
Ah, kile kitoto kinaolewa.
Kile kinaolewa muda wote saa yote watu wanakula maisha.
Kitoto kimenoga kile.
Mtoto wa mdogo kwa akiolewa pale si unajua kwa wale mabwana wale wanakuja kutoa mchele.
Bwana.
Kesho mapema tulikwili dua wanakutoa milioni zao 3. Si unajua.
Milioni 3 ya mambo kapangana nani wewe mama yenu mdogo?
Sasa babu sina maana nimekwambia mimi mbona nimekuchana hapa simu haupatikani babu, tunakupigia na nini sasa?
Wanapangaje kutoa kesho milioni 3 wakati mimi ankali sijashirikishwa kokote? Wanapata wapi hiyo sei?
Sasa kapanga nani babu? Sio umepanga wenyewe. Sisi upande wa umamani, au sio? Sisi tunaishi sisi kama sisi umamani. Kule ubabani ndio wao wamepanga.
Wewe usipende kulopoka lopoka kama hivyo.
Ah, kwa hiyo mimi niko upande wa mamani.
Wewe uko mamani.
Sina nguvu. Kwa yule mtoto sina nguvu ongo.
Wewe si wa kike.
Tuko wote hadi wewe.
Ah.
Kwa sababu dadako anaolewa.
Baridi.
Yaani yule jamaa anakuja kuoa, wewe anakutambia kinoma, bora mimi anakuwa ananiogopa ogopa. Lakini wewe ukijichanganya kukaa mlangoni, dada yako anaolewa.
Acha kuongea.
Wana foleni bwana, wale madada bwana.
Baridi.
Dada, dadako mzuri yule.
Watu sikiliza sasa.
Ona alkasusu.
Nisitulia basi alkasusu zimefanya nini babu?
Sasa hapo wanachotakiwa watoe hiyo hela. Wakishatoa hela pale inabidi sisi tukae kama familia tujue tunapanga lini harusi. Wewe leo leo watoe nani harusi?
Babu wewe ndo unapanga mzee.
Hata kama haiwezekani hiyo, haiwezekani walete mahali leo leo alafu leo leo waoe.
Usibonge basi kama hivyo. Haiwezekani. Sasa wewe inakuhusu babu, wenyewe si ndo wamepanga babu wewe.
Sasa mimi napanga kama mzazi, mimi ndo mkubwa kwenye familia, mimi ndo wa kiume, yani wewe mama yenu mdogo anaambii kitu chochote, mimi ndo nina kauli, ndo nina sei upande wa umamani.
Sikiliza sasa, kwa kesho mapema mimi hizo mambo mengine tantalila taarabu simaindi.
Au sio?
Nimekupangilia kama ankari, kwa hiyo tukigumiana maisha mengine yaendelee. Wewe kesho njoo pale mapema.
Baridi mapema.
Mape?
Yaani wewe mama yenu mdogo mwambieni hivi, akiujua ule si tunaujua huu.
Liquid. Ah.
Huu hapa.
Kale kanzi kadogo kalisema kama unajua mbele si tunajua nyuma.
Au sio? Baridi.
Kale kanzi kadogo kalisema kama unajua mbele si tunajua nyuma. Oya nakubali ankari.
Wewe baridi barafu.
Oya.
Yaani sasa hivi hadi nikitembea barabarani napinda bega moja ili wasinikabe. Hizi taarifa nafanya kuambiwa barabarani kama hatujazaliwa tumbo moja, unaozesha mwanao na dharau kwa sababu mimi mgumba niliweka kijiti.
Oya. Mdogo vipi?
Shwari.
Odo. Mdogo mwenyewe. Mambo vipi mdogo wangu? Naona sheria. Vipi babu?
Shwari. Wewe hivyo viti hapo nimeviandaa kwa ajili ya wageni waalikwa. Wewe njoo ukae huko bwana, acha kujitiatia hapo.
Oya babu, usinikolomee kama hivyo, ongea taratibu mzee. Wewe unanikolomeaje sasa?
Jamani. Sasa taratibu kukwambia njoo ukae huko taratibu.
Usipende kunikolomea baba mdogo. Huwa sifendo baba mjengo akajiona ndo kontao hapa ndani. Sitaki hizo mambo. So yeye unanifanya vipi?
Haya tufanye basi, nakwambia taratibu. Tulia hapo nakwambia. Njoo kae huko viti vya wageni waalikwa. Ah, njoo kae basi.
Wewe usinikolomee kama
Sikukoromea, nakwambia toka hapo, njoo kae huko hapo anakuja kuoa.
babu, ongea taratibu basi watu.
Usiniambie taratibu bwana.
Wewe usinikolomee, usifanye ndo baba mjengo.
Wewe.
Wewe tulia.
Tulia, tulia.
Wewe unasemaje?
Wewe unatakaje?
Asa maji nini? Hayo maji nini?
Nakumwagia.
Wewe tulia, mimi nataka nimuulize swali.
Ah, tulia nimwagie.
Subiri. Unataka kunimwagia mimi?
Nakumwagia eh.
Tunamwagiana kama kuogeshana baridi na itike.
Ah, njoo kae hapa basi.
Ongea hivyo.
Usitaki kuleta habari zako kwa unanimudu boy.
Unataka kunikolomea mimi nakubudu vipi? Wewe mdogo.
Wewe sikia nikwambie, wewe unimudu chochote.
Wewe unapoongea usiniguse.
Wewe unaona
Wewe tulia tu.
unatakaje? Unatakaje?
Baridi.
Ah, kaa chini.
Wewe ongea taratibu.
Kaa chini basi. Ah, kaa chini basi.
Unikolomee kama hivyo.
Kaa chini.
Mshamba wewe.
Kaa chini hapo. Kaa, mjomba anaongea. Kaa chini.
Sikai.
Kaa chini hapo.
Wewe tulia, unanipiga.
Ah, kaa chini hapo.
Unanipiga.
Kaa chini.
Unanipiga.
Kaa chini.
Wanaume hawasiwawezi.
Unataka kunikolomea, tuongee taratibu, maisha mengine yaendelee.
Usitake kujifanya kuna hela leo na kujua, nataka kujifanya kwenye mgao zidi.
Babu usinishike, wewe ongea. Wewe ndio una tamaa, alafu ujue.
Dada, huyu namjua kisia kuna mambo ya hela anataka kujifanya nani mudu. Wewe nakuua leo kuna milioni 3.
Wewe uniui, tunauana kindakindaki.
Kaa chini.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wako.
Karibuni. Karibuni jamani. Karibuni sana. Opokea wageni. Karibuni jamani. Mkwe. Karibu.
Asante.
Karibuni.
Salama mzee.
Asante.
Hii salama salama.
Salama.
Si salama salama lakini.
Asante. Asante. Asante.
Hapo.
Vipi mzee?
Nagwa.
Sawa sawa. Haina shida. Asante. Na mkali pata mwenyewe.
Za nyumbani huko.
Ah, nzuri.
Inshallah.
Karibuni bwana.
Sasa karibia wageni.
Sasa wewe vipi? Wewe mbona ulifanya wewe unapenda sana kuropoka ropoka, tulia, mdogo tulia.
Oh, nani dada? Huyu mtoto wenu mfundisheni adabu bwana.
Adabu vipi? Wewe ndio una adabu mbele za watu.
Wewe una adabu. Yaani wewe usichokijua kwamba huyu ni ankali, ni mheshimu. Unaweka mdomo mrefu kama chuchunge, unataka kujifanya nini?
Shamba nikuheshimu, nitakuheshimu nini wewe bwana wewe?
Wewe unatakaje kwani?
Wewe unasemaje?
Wewe tulia, watu wamekuja, ukisikia kuna mambo ya hela, yani mimi ndandai na kutoka mishipa ya shingo, watu wakujue mbabe.
Mindandai wapi bwana wewe una tamaa babu wewe, sababu umeona leo kuna hela, mama mdogo huyu ana tamaa.
Wewe ndo na
Dakika za mwisho kuna jela hapo, kuna wauni watakuteka.
Tulia, yani wewe usichokijua utaki kukoroma, wewe ndo unaolewa, dadako anaolewa mzee.
Mshamba.
Yaani hii mzee mnaolewa wote.
Mshamba wewe. Wewe ongea, nimekwambia usiniguse. Yaani wewe ongea na tamaa zako hizo.
Wewe ongea lakini mimi usiniguse.
Hivi unajua huyu aliokuja hapa ni shemeji yako.
Au sio?
Kwa hiyo ni kisheria, kitamaduni za Afrika, shemeji yako ni mume wa dada yako, mnaolewa wote.
Ndiye. Wewe si baba au wewe mama?
Kwani wewe vipi babu?
Wewe mama.
Wewe mama nani?
Wewe mama. Wewe unasemaje kwanza?
Huwezi kuniambia mama. Wewe unataka unachotaka ndio hicho.
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Wewe tulia.
Ngoma pili. Ah, oya. Wewe tulia.
Wewe unasemaje?
Wewe unaambia kitu.
Tunaruka ndebe na baridi tu. Hamna kweli hao wote hadi wote wa shamba tulia.
Vipi? Yaani huyo unamtisha. Kavurugwa muda mrefu kala pilipili. Ushakunywa juisi ya pilipili?
Jamani.
Au sio?
Eh.
Digiri chali wewe unasemaje?
Hivi baridi
Jamani.
Hizo unasemaje?
hizo.
Tulia.
Ah.
Wewe
Jamani ndugu zangu.
Oya wasi.
oya tulia huyu mshamba.
Dada,
Sikilizeni jamani.
Huyu.
tulia. Oya wewe,
Na
Wewe sikiliza babu, yani wewe mshamba, yani wewe yani baridi tu barafu.
tulia. Au sio?
Itikeni hela.
Unajiweza.
Wewe unasemaje?
Mimi nataka tukae.
Mshamba wewe.
Mshamba mwenyewe.
Wewe.
Ah, kaa chini.
Usiniambie nikae chini. Wewe unataka tukae babu, usiniguse kama.
Wewe kaa chini babu.
Oya, shamba nini?
Shamba mwenyewe.
Unataka kuleta mipigo kama hizi. Wewe una tamaa hapo, una jela.
Tukae chini.
Muda wote unaweza kukuteka na baridi barafu.
Tukae chini tulie.
Ndio tumekaa babu.
jamani, labda samani tumefika, labda tungejitambulisha sisi kwanza. Mimi naitwa Mwaruvanda, ni baba mdogo wa Bwana Kamugisha ambaye ni muoaji. Lakini pia nimeambatana na Kilangaso ambaye ni mjomba pia wa muoaji. Kwa hiyo tumekamilika ubabani na umamani, wote tumekuja hapa.
Sawa sawa,
Na mimi ndo niko upande wa umamani.
labda la kuongezea hapo, kwa sababu mama mara kwanza nilivyokuja kuna sura hizi ngeni kwangu sikuziona. Kwa hiyo mimi naitwa Kamugisha.
Wewe na akujua.
Sijawakuta kipindi nakuja.
Yaani usiongee kitu chochote mwanangu, ushaharibu. Jamani, huyu kashaharibu. Wewe Rehema Kidoti mwanangu. Mwache nani kati yao?
Huyu hapo wakati.
Huyu mwana shati la mchele mchele.
Ndio huyo mkweo.
Jamani. Wewe. Oya, tayari? Ah, usinibonyeze bwana, tulia bwana. Oya, tayari?
Tayari nini yanko?
Ah, jiongeze sha kumsima tusi bwana.
Oya babu, sikiliza, kuna maswali ya kumuuliza mtoto sio mbele za watu. Hiyo michongo inaleta michongo sio. Unaleta michoro sio. Tulia.
Kaka.
Tulia.
Ah, tulia dada. Yaani laiti mngenielewa ninachokimaanisha. Mngetaka muyajue majibu kwa sababu mimi naujua mchongo.
Wazee wangu, mimi nadhani hatujaja muda mwafaka. Mimi nadhani tuache familia mjadili mambo yenu, tutakuja kwa wakati mwingine.
Wewe tulia mwanangu, wewe somo waji usiki na chochote.
Oya mwanangu, mbona unapenda kukolomea watu babu?
Alafu wewe boya usinipige pige tu.
Sio nisikupige pige.
Haya tulia, ngoja basi niweke nyeupe. Maana nazunguruka zunguruka naonekana kama sina akili. Wewe tayari ushakung'utwa.
Wewe mshamba nini rafiki yangu?
Wewe ndo mshamba.
Wewe maswali gani nakuuliza mbele za wageni rafiki yangu?
Wewe ndo mshamba. Wewe Kidoti ushakung'utwa na huyu.
Ndio yangu.
Wewe boya umeniulia mwanangu wewe. Oya sikilizeni bwana. Huyu mimi kanifuata. Alivyonifuata akaniambia kwamba yeye kaathirika, sijui anataka kwenda kuoa sehemu, sijui nimtengenezee nihangaike hangaike. Tulia, acha kumwaga maji. Sijui nimtengenezee cheti cha bandia aonekane hajaathirika. Mimi nikafanya magumashi yangu mjini, kanipa 300,000, nikaingia mahospitalini, nikaengineer, nikapata cheti kimeandikwa negative. Akanipa 300,000. Wewe unaniulia mtoto wangu kwa 300,000.
Oya.
Mama ameniua.
Oya.
300,000 imeua mtu.
Oya. Oya wewe. Wewe mshamba. Wewe mshamba. Wewe. Wewe mjomba. Njoo tuongee.
Wapi wewe?
Njoo tuongee.
Wapi sasa?
Njoo huko tuongee.
Anaolewa yule pale.
Oya sikiliza, njoo.
Wewe unaongea na mimi nini?
Babu, njoo tuongee mimi na wewe.
Ah, sasa tufanye hivi, tufanye hajaathirika tuchukue hiyo milioni 3 basi.
Njoo.
Nije wapi mimi?
Oya njoo nuka njoo.
Wewe usinite hivi.
Wewe nakwambia, wewe unasema wewe bibi mchaji hapa hakuna mtani.
Nini? Wewe unataka nini sasa?
Wewe mshamba wewe. Wasikiliza babu, sikiliza.
Nini mzee? Wewe nini?
Wewe uniambie kitu.
Wewe unataka oya.
Wewe hamna mtu yote na kutetea hapo na kuumiza sasa hivi.
Oya.
Na kuua.
Unacho
Tulia.